Watanzania imfikie yeyote yule aliyeshiriki kuitangaza, kuitambulisha na kuintroduce kanuni ya goli la ugenini. Ilituathiri kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho pale ambapo Yanga Afrika walicheza dhidi ya USM Alger kule Algeria. Leo tena inatuathiri. Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, anaondoshwa kwenye michuano ya African Football League kwa kanuni ya goli la ugenini. Popote ulipo uliyebuni kanuni ya goli la ugenini, lolote likukute. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na mwanangu Jafet wa Mipango. Karibu tuungane na AGGY SIMBA ambaye hapana shaka ameshuhudia mchezo ambao haukuwa na matumaini mabaya kwao, lakini mwisho wa siku dakika 90 kanuni ya goli la ugenini linawaondosha. Aggy, pole kwa matokeo.
Kwanza tumshukuru Mungu. Timu imecheza vizuri, imepambana. Tumecheza na timu kubwa. Tumecheza na Ahly, tumecheza na bingwa wa Afrika. Lakini tumeweza kupambana naye na kwa kweli tumeweza kutolewa kwa magoli ya ugenini. Yale nimezungumza tu jana kwamba yale yakiwa upande wako unajisikia raha, lakini yakitokea kwa mtu mwingine ni karaha. Kwa kweli kama imetukuta sisi leo yametuuma, ni sawa na sisi pia tulipata advantage hiyo kwenye kuingia makundi kwenye Champions League dhidi ya Power Dynamo. All in all, wachezaji wamecheza, wamepambana, tumeona kikosi kimepambana. Tunajua Ahly ni mgumu kumtoa nyumbani kwake, lakini kwa the way Simba ambavyo imecheza Benjamin Mkapa tumeweza kutoka nao draw na kule tumeweza kutoka nao draw. Mimi nachukulia matokeo hayo hayo mengine ya kutolewa na acha, lakini naangalia Simba ambayo imeweza kupambana na Ahly ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba ambayo imeweza kupambana na bingwa wa Afrika nyumbani kwake mbele ya mashabiki zake na imeweza kutoa nayo draw. Hicho ndicho nachoangalia. Nipongeze Simba, tumepambana all in all tumetoka, lakini tumeweka kitu, tumeandika historia fulani kwenye kumbukumbu ambazo zitatumika na CAF kwamba Simba ni klabu ya namna gani na kuwa bora Afrika ni kupambana na klabu kubwa kama Al Ahly. Nini unafanya, unapambana naye kwa namna gani? Ndo kama tulivyofanya leo. Kwa kweli niwapongeze Simba, tumepambana, tumetoka, lakini tumeenjoy football, mpira umechezwa, tumefanya kosa tu ambalo kama tulilolifanya Benjamin Mkapa, wao wakasawazisha goli, limetokea upande ule ule na wao wameweza na leo wameweza kulisawazisha goli. Marking haikuwa nzuri sana. Niseme kosa ambalo limefanyika, hatukufanya marking vizuri ndani ya box, mtu anapewa pasi anamalizia goli, na nafikiri ni makosa ambayo kila siku tunatakiwa tuendelee kuyafanyia kazi, na Robertinho na wachezaji wake waendelee kuyafanyia kazi makosa haya ambayo yanatokea, na ni makosa ambayo tunayapata kila mara, lakini all in all it's a football. Tumepambana, tumecheza, tumepeperusha bendera ya Tanzania kumsumbua Mwarabu nyumbani kwake. Mimi kwangu sina lawama kwa mtu yeah.
Katika michezo miwili mtawalia mbele ya bingwa wa Afrika Al Ahly, timu inafanikiwa kupata sare, kwa maana mshindi anashindwa kupatikana. Hapana shaka ni rekodi mpya mmeitengeneza Simba Sports. Kwenu ninyi mnajisikiaje katika michezo miwili? Mlizoea huko nyuma zile 5-5, yani ukicheza na Ahly unajua utafungwa, unachofuata ni kupunguza idadi ya magoli. Lakini sasa hivi kwenye michezo miwili mfululizo mliocheza na Ahly hakuna mbabe.
Niseme tu kitu kimoja, ni tunajivunia na tunaendelea kuweka rekodi Afrika, na ndio maana Simba inaonekana kuwa ni bora Afrika. Kwa nini Simba inakuwa bora? Simba inakuwa bora kwa sababu inajipambanua kila wakati. Namna gani unapambana na hawa vigogo wa Afrika? Kama ulivyoona kwenye Champions League msimu uliopita tulimsumbua Wydad, tulitoka kwa mikwaju ya penalti, lakini angalia na leo tunakuja kumsumbua Al Ahly. Huu ndo tunaudhihirisha kwamba ni ukubwa wa Simba, the way Simba inavyozidi kuwa kubwa. Itafika wakati ambako Simba inaenda kucheza na Al Ahly, tunapata ushindi, tunamfunga nyumbani kwake. Tunaenda kwa Wydad Casablanca, tutaenda kwa Esperance, tutawafunga nyumbani kwa Mamelodi, tutawafunga. Hao ndio vigogo sasa hivi ambao wako juu ya Simba, ambao tunaamini kwamba itafikia wakati tutaenda nyumbani kwao na tutawafunga, na ndivyo ambavyo tunaendelea kujipambanua kila siku. Mimi nasema Simba hii bado inaendelea kujipambanua, na Simba hii the way ambavyo ipo na mwalimu approach yake ya game ya away kwenye viwanja vikubwa, kwa timu kubwa.
Mwaka huu kwenye Champions League tutafanya wonders, tutafanya vitu vikubwa hasa kwenye makundi tutaenda mpaka robo finali na tutafika hatua ambayo tunaitamani sana kufika kwa muda mrefu. Kwa kikosi hiki ambao tunachokiona na kwa kocha huyu Robertinho, ni pale tu aangalie mwarobaini wake namna gani ya yale makosa madogo yanayofanyika tunaweza kuadhibiwa. Only that. Yeah.
Mmekuwa na changamoto moja Aggy Simba, wakati huu sio wazuri sana kwenye kulinda mlichonacho ama kulinda goli lenu. Nini kinawaathiri Simba Sports sasa ni kwenye kuzuia kutokuruhusu goli?
Mi nafikiri mwalimu aangalie, kwa kweli hata ukiangalia msimu huu tumekuwa tukifungwa sana, tunapata ushindi au tunafungwa. Tumecheza na Power Dynamo, tumetoa draw kwao, lakini tunaruhusu lango letu kushambuliwa, tunaruhusu lango letu, tunaruhusu magoli, tunafungwa. Nafikiri kuna makosa ambayo yanafanyika kama leo au kama mechi iliyopita ukiangalia magoli mengi yanatokea pembeni. Kwa hiyo nafikiri mwalimu ajaribu kuangalia kuna tatizo gani. Nafikiri hicho ndio kitu kikubwa. Niseme tu ni marking mbovu. Hata leo ukiangalia ile goli ni marking mbovu. Mtu anapiga mpira, wako wawili tena peke yao wamekaa na mpira unaenda pale, yoyote angechukua alikuwa anafunga goli. Nafikiri tuache kukabia macho, tuweze kukaba kweli kweli na tupende kumaliza mchezo, tumalize mtu nje ya 18 huku. Ungiangalia leo hata hali juzi tumecheza nao, wanaingia pembeni, wanaingia mpaka ndani ya box. Kwa nini mnamruhusu mtu aingie mpaka ndani ya box, anafuata nini? Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho mwalimu anapaswa kuangalia. Hayo ni makosa makubwa ambayo tunafanya. Pia mwalimu aweze kuwaamini sasa vijana hawa wadogo, pia na wao waweze kuweka challenge, waweze na wao kucheza na kupambana, tuone namna gani tutafanya, kwa sababu yes, there is problem na problem inaonekana na iko wazi, na nafikiri mwalimu tu aifanyie marekebisho. Japo leo tumejitahidi na tumeweza kuzuia zile za pembeni, kweli zilikuwa zinapita na wanaingia kwenye box, lakini tumeweza kuwazuia. Inabidi sasa tujitahidi, tufanye marking ya maana, basi kosa dogo lisiweze kutugharimu. Na always mpira ni mchezo wa makosa, na unaweza ukafanya vizuri muda wote, lakini pale tu ambako unafanya kosa dogo mwenzako anakuadhibu. Ndivyo ambavyo leo imekuwa. Kulikuwa na mipira mingi ya namna ile ambavyo wamecheza ambako wamepata goli, lakini muda wote tulikuwa tumejitahidi kuzuia, lakini tulifanya kosa dogo tu na limeweza kutugharimu. Na nafikiri ni vitu vya kufanyia kazi kila wakati na tutaweza kufanya vizuri. Yes.
Kuna mchezaji gani ambaye amesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba unatamani walau siku moja mwalimu ampe nafasi uone walau kile alichonacho na kile kilichomfanya Simba wakamsajili?
Ukiangalia wachezaji wote ni wazuri wa Simba na kila mchezaji ana kitu ambacho anamuonesha mwalimu mazoezini. Nafikiri mwalimu ndio yuko nao mazoezini, anawaona the way ambavyo yuko nao na wanavyofanya mazoezi na vile ambavyo inavyokuwa. Na yeye mwalimu ndio ameajiriwa kwa kazi yake, yeye ndio anawaona na yeye ndio anatakiwa kuwapanga na kuwaamini. Nafikiri sasa aanze kuamini tu ambao aone, ajaribu kuchanganya, afanye rotation, aone namna gani ambavyo tunaweza kusonga mbele. Lakini all in all Simba tumecheza vizuri, ni football, tumefanya makosa, tumeadhibiwa, ni mpira na unafanya makosa unaweza kufungwa. Kwa hiyo kwangu mimi it's okay. Mimi ninachoamini ni kwamba Ahly tumemhenyesha Benjamin Mkapa na nyumbani kwake mbele ya mashabiki zake. Hicho ni kitu ambacho najivunia na kitu ambacho hakijawahi kutokea. Hakijatokea kwa Simba, kwa Ahly anatufungaga nyumbani kwake na sisi tunakuja kumfunga kwetu, lakini leo tumeweza kumzuia nyumbani kwake. Maana yake wakati mwingine pia tutaenda kufanya vizuri zaidi na makosa yaliyotokea yataendelea kufanyiwa kazi na mwalimu. Hicho ndo ninachokiamini. Yes.
Comment yako yoyote kuhusiana na Leandre Willy Essomba Onana, mechi ya kwanza Dar es Salaam, mechi ya pili hivi leo mwalimu anampa nafasi.
Onana anapewa nafasi na mwalimu, lakini kuna namna Onana halitendei haki ile nafasi anayopewa. Kuna vitu anavifanya kwa kweli vingine kwa jicho la kishabiki linakuwa sio kitu kizuri. Anapenda kucheza cheza mpira, anapenda kucheza na jukwaa. Akipata mpira toa pasi, achia mpira. Unaonao mwingi mwisho wa siku anafanya makosa mengi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu ambacho mwalimu pia anapaswa kuangalia na anapaswa kuongea na mchezaji wake. Sisi wana Simba tunataka tuone mchezaji umesajiliwa Simba, pambana, leta ushindi, pambana, fanya vizuri tukuone. Kama alivyocheza ile mechi ya kwanza alimfunga nani? Goli moja.
Power Dynamo Simba Day.
Yes.
Yes, Simba Day alicheza vizuri na tulimfurahia, lakini sasa hivi tunataka tuone aendelee kurudi, arudi kule ambako alikuwa. Sasa hivi anacheza sana na majukwaa Onana, for real. Hicho ni kitu ambacho niweze kusema. Nafikiri sasa hivi anatakiwa kubadilika, na anapokuwa na mpira achie pasi, atoe pasi. Sisi wana Simba tutakufurahia tu pale unapofanya vizuri, tunakufurahia, na shabiki kazi yake ni kushangilia na kuzomea. Ukifanya vibaya tutakusema unafanya vibaya, na sisi hatufurahii kwa sababu inawezekana kuna nafasi unaweza ukapata na ukatengeneza tukapata ushindi, mwisho wa siku unakuwa umeupoteza mpira. Kwa hiyo nafikiri ajiangalie, kupoteza poteza mipira kwake imekuwa mwingi na umakini auongeze zaidi. Yes.
Tayari African Football League imetamatika kwa upande wenu. Comment yako, ni mashindano mapya yameanza, ni mara yenu ya kwanza mnacheza hivyo na mmepata experience mpya.
Ni mashindano mapya, tumepangwa na timu bora Afrika, na hii kwetu ni nzuri kwa sababu inazidi kutunoa kuelekea mashindano ya Champions League, inatuweka sawa. Niseme tu tumeweka historia kubwa Benjamin William Mkapa. Kwanza kuanzia ufunguzi wa mashindano haya tumeweka historia kubwa, na hii yote ni kwa sababu ya Simba, na yote Simba imefanya na imeleta. Na nikwambie kitu, mafanikio yanakuja hayaji kwa siku moja pa, mafanikio yanakuja taratibu. Ndio maana leo Simba ilikuwa inaenda nje inapigwa goli 5, inakuja inafungwa ngapi, lakini sasa hivi unaona Simba inaenda ugenini, inajitahidi inatoa draw, inajitahidi inapata ushindi. Kwa hiyo ni mafanikio hayo na yanakuja mdogo mdogo. Mafanikio yanavyozidi kuja na changamoto zinazidi kuwa nyingi. Niseme tu tumejifunza mengi kutokana na mashindano haya. Mwakani tena tukirudia tutakuwa tuna experience na namna gani ya kupambana na mashindano haya, na tunajua mwakani yatakuwa rahisi zaidi kuliko safari hii. Na kikubwa niseme tu nipongeze serikali, nipongeze Simba, niwapongeze wote ambao wameweza kufanikisha mashindano haya. CAF tumeona, tume enjoy, tumeona watu wakubwa ambao wameweza kufika Tanzania. Sisi kama mashabiki wa Simba tumefurahia na tunaamini haya mashindano tena mwakani yakiendelea tutaendelea kuyatendea haki na tutafanya vizuri na tunatamani iwe hivyo.
Shukrani sana Aggy Simba.
Asante sana.
Hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha kuzungumza na AGGY Simba, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Licha ya matokeo kutokuwa mazuri kwa maana ya Simba kufuzu kwenda kwenye hatua ya nusu finali African Football League, lakini kwake nafsi imesuzika. Performance kwenye michezo yote miwili, tena kucheza dhidi ya Giants mkubwa Al Ahly, kwake ni burudani. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jafet wa Mipango.